Kuzichukua kwa sababu ndizo ambazo Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9, vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni. Matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga na kila sadaka yao ya dhambi na kila sadaka yao ya hatia watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Utakula vitu hivyo kuwa ni vitakatifu sana. Kila mume atakula vitu hivyo, vitakuwa vitakatifu kwako wewe. Tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao, maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli, hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu milele. Kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo. Mstari wa 12, yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana amekupa wewe hayo. Sasa utaendelea kusoma, sitaendelea kusoma.
Kwa majina yangu matatu naitwa David Chacha Mtiba, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God maeneo haya ya Mji Mpya Majengo. Na mshukuru Mungu kwa siku ya leo kwamba sisi makanisa yetu ya Kiinjili siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 wameiteua na kuipa jina inaitwa Pastor Day, kuwatia moyo wachungaji kwa kazi wanazozifanya kwa mwaka mzima. Waamini wanaandaliwa wakiwa tayari kuamua na wenyewe, kama Paulo alivyosema, kama sisi tunawalisha vya rohoni, wao wanatulisha vya mwilini. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu yao ya kututia moyo kwa lile ambalo watabarikiwa kwa kila mmoja kadiri yake, ili tuweze na sisi kupata faraja kutoka hivyo vinavyokuwa vinatolewa kutoka kwao. Na huo ni utaratibu ambao nafikiri kanisa hili liliona na ni utaratibu mzuri sana. Maeneo mengine watu wenye nafasi zao wanafanya vizuri sana kwa siku hiyo ya Pastor Day kama ulivyoona hapa kanisani kwetu.
Na wito gani sasa? Tunaelekea mwaka mpya sasa, kufunga mwaka, neno lako.
Mimi nataka niseme Mhubiri na 7:8 anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Na hata Mungu hata angalia mtu unavyoanza, anaangalia huu mwisho. Huu mwisho wa kipindi hiki ambacho tunaenda kumaliza mwaka ni kipindi ambacho kinahitaji watu wawe na uhusiano wa karibu sana na Mungu kwa njia ya maombi, hasa wakiliombea taifa letu la Tanzania kwa maneno yanayozunguka. Sasa hivi unaweza ukakuta kuna hali ya ushoga, kuna ulawiti, kuna mauaji, vitu ambavyo vinatisha. Na sisi tunaomba waumini waamue kutambua kwamba hizi ni nyakati za mwisho, waingie kwenye maombi na kuombea taifa, kuombea kanisa na maombi binafsi ya familia.
Mwisho kabisa, unatoa ujumbe gani sasa baadhi ya Wakristo ambao washiriki kwenye ibada mbalimbali, waelekeze ulipo?
Biblia inasema wakati unaonekana kuwa na amani ndipo uharibifu kujapo. Na Yesu anasema nitakuja kama mwizi. Mimi naomba nitoe tahadhari kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Hivyo unajua mtu unaweza ukawa ni raia wa Tanzania lakini ukaamua kuwa raia wa mbinguni. Na ili uwe raia wa mbinguni ni lazima muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Maana maandiko yanathibitisha kabisa katika Yohana 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo kupitia kwangu mimi. Kwa hiyo ni afadhali watu wafahamu hiyo njia ya kweli. Maana njia zinaweza zikawa nyingi, lakini iko njia moja ya kweli ambayo watu wanatakiwa waikubali na waishi katika njia hiyo. Anasema mimi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yangu, ombeni lolote na Baba yangu wa mbinguni atawatendea. Kwa hiyo watu wakae ndani ya Yesu.